Ukijaribu kusikiliza maelezo ambayo yanatolewa na mkuu wa benchi la ufundi kocha Nabi na mitazamo tu ya watu wengine.
Ndio.
Of course Yanga wana rundo kubwa la majeruhi, wachezaji wao wengi wa kikosi cha kwanza hawako sehemu ya timu kwa sababu mbalimbali, wako ambao wako suspended na wako ambao wanaendelea kujiuguza huko. Lakini kwangu mimi haikupaswa kuwa sababu ya kuzungumza kwa performance ya Yanga na kwa aina ya matokeo ambayo wamepata, kwa sababu wajaribu kumtazama opponent ambaye alikuwa anacheza naye. Biashara United hawako kwenye wakati mzuri msimu huu. Michezo 14 ya Ligi Kuu Tanzania Bara wameshinda mchezo mmoja tu. Hii ndio timu ambayo imeshinda michezo michache kuliko timu nyingine yoyote kwenye Premier League. Imekuwa ni timu ambayo imejikusanyia sare nyingi tu, wana sare 9 kwenye michezo 14 ambayo wamecheza. Kwa hiyo kucheza na timu ambayo inakamata nafasi ya 13, imeshinda mchezo mmoja tu peke yake kwenye ligi kati ya mechi 14. Ukisema Young Africans wamemiss wachezaji watano, wachezaji sita, bado hutarajii kuona sababu hizo zikimzuia Young Africans kwenye kupata matokeo. Nadhani ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri ya kutazama. Timu mbili kama ziligawana vipindi. Yanga walikuwa bora zaidi kwenye dakika 45 za kwanza, walicheza mpira mzuri na walitengeneza pia nafasi nyingi. Kuna goli ambalo limefungwa na Fiston Mayele, goli ambalo limefungwa, lakini utamuona ni Mayele ambaye anakuonyesha kitu cha kitofauti. Kwenye dakika 29 tayari alishakuwa on target karibu mara tatu. Huyu ndio aina ya washambuliaji ambao tunahitaji kuwaona kwenye ligi yetu, na of course kuna aina ya kucheza mechi hizi za mtoano. Yanga Afrika walichokuwa nakitaka ni kushinda na kuelekea hatua ya robo finali kwenye staili nyingine yoyote. Kwa hiyo sababu waliweza kuandikisha mabao yao mawili ya mapema ambayo yanatosha kuwapeleka robo finali, shughuli waliikamilisha kwenye mtindo huo. Mimi siamini kama Yanga anakosa ubingwa kwa sababu ya hivyo vitu vinaitwa figisu figisu. Sawa, ni season 4 zimepita, Yanga hakutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara si kwa sababu ya figisu. Yanga hakuwa na timu, hakuwa na timu ya kushindana na kuweza kutoa ubingwa. Yanga safari hii ana timu, yaani ana timu, anapaswa sasa kupambana kwenda kutafuta huo ubingwa. Yanga amekosa ubingwa season 4 mfululizo si kwa sababu ya figisu. Yanga hakuwa na timu bora ya kushindana kumbiti Simba Yes, na hakuwa na timu kama hii, hakuwa na timu yenye weight ya kushindana na mnyama na akaweza kutoa ubingwa.
Kama hii.
Saizi amesajili, ana timu, ana weight ya kushindana. Sio amesajili anaenda kupata ubingwa, amesajili ana weight ya kushindana, aende akashindane, watu wasilielie,
Aende akashindane, watu wasilielie.
aache kulialia.